أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإسلام والإيمان، أمة التوحيد والعقيدة، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. حينما عرفت أننا هذه الليلة عندنا محاضرة في مسجد يسمى مسجد التوحيد، فقلنا فلا بد إذن أن نعيش مع التوحيد. Ndugu zangu Waislamu, wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, umma wa tauhid, ndani ya Masjid at-Tauhid tutaishi na somo la at-tauhid. At-tauhid bahrun amiqun la sahila lah, ni maudhui muhimu sana, ni maudhui pana sana, ni bahari kubwa isiyokuwa na mwisho wala kikomo. Lakini tutachukua katika nukta ya bidayatu shirk wa khamsa unas ubidu min duni llahi fi zamani Nuh alayhi salam, watu watano walioabudiwa katika zama za Nabii Nuh alayhi assalam. Wal aya maarufa fi surat Nuh, وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا. جاء في صحيح ابن حبان وفي المستدرك للحاكم ووافقه الذهبي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال حينما سئل كم كان بين آدم ونوح فقال 10 قرون. وفي رواية في البخاري من ابن عباس 10 قرون على الإسلام. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa katika hadith ambayo ameipokea al-Imam Ibn Hibban na al-Hakim katika Mustadrak, hadithi amewafikiana nayo al-Imam al-Dhahabi, aliulizwa kulikuwa na kitambo gani baina ya Nabii Adam na Nuh alayhi salam, kulikuwa na muda gani baina ya Adam na Nuh alayhi salam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema 10 qurun, karne 10. Min alulama man qal القرن هو 20 سنة، ومنهم من قال 40 سنة، ومنهم من قال 80 سنة، ومنهم من قال 100 سنة، ومنهم من قال 120 سنة. Katika wakati wa Adam, fi zamani Adam alayhi salam, ma kana hunaka shirk. Hadhihi alqurun alashara Ma kana hunaka shirk, kulluhum kanu ala alislam. Lakin لما كان في زمن نوح عليه السلام، ولذلك بعث الله نوحا عليه السلام. Sababu kuu ya kutumwa kwa Nabii Nuh alayhi salam ni baada ya watu kuabudia viumbe kama wao, watu katika watoto wa Adam alayhi salam. وقد جاء في الصحيح أن أول صنم عبد من دون الله هو ود. Kitu cha kwanza kabisa kilichoabudiwa kinyume cha Allah ni Wad. Sanamu ya kwanza iliyoabudiwa kinyume cha Allah ni sanamu ya Wad. Kanu qauman salihin, hum kanu ma indahum mashkila, hawakuwa na matatizo. Kanu ahl tauhid, walikuwa ni watu wa tauhid. Aqidatuhum safiya salima, aqida yao ilikuwa ni nzuri. Lakini kana indahum atba', walikuwa wana wafuasi. Alipokufa Wad, kana mahbuban inda qaumihi, alikuwa akipendwa sana na watu wake. Bakau alayhi, walisikitika, walihuzunika, walilia sana Wad alipofariki. Hata askaru fi qabrihi, mpaka wakaenda wakaweka kambi yao pale kwenye kaburi lake, wanamlilia daima. Fahinaha wajada ash-shaytanu al-fursa, والشيطان دائما يبحث عن الفرص. Shetani ndugu zangu daiman anatafuta fursa, vipi ataweza kupotosha watu. Shetani alimwahidi Allah subhanahu wa ta'ala, anamwambia la aq'udanna lahum sirataka almustaqim thumma laatiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Shetani ameapa ya kuwa hatoingia motoni peke yake, atajitahidi, atajaribu, atafight apate watu wake. Ya ayuha nnasu inna wa'da Allahi haqq fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Madha yuridu minna ash-shaytan? Anataka nini shetani kutoka kwetu sisi? Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Anataka asiende motoni peke yake, anataka apate kundi la watu wengi, majority ya watu aweze kwenda nao motoni pamoja. Shaitan jaahum ala surati insan, amewaendea kwa sura ya bin Adam. Waqad jaa ash-shaytanu liquraish fi surati Suraqa fi ghazwati Badr, akawaambia nini? Inni lakum jarun lakum, au kama jaa fi surati Ali Imran. Amekuja shetani katika sura bin Adam akawapa rai, atahum rai, shawarahum, ameshauriana nao, anawaambia ايش ra'yakum, ma ra'yukum an a'mala lakum sanaman. Naona mnampenda sana huyu jamaa aliyokufa Wad, muonaje niwatengenezee sanamu timthal yashbah lahu, ambayo inafanana na sura yake, alafu mnapofanya ibada na taa wekeni mbele mupate nguvu na hamas na shajaa kwenye kufanya ibada. Fawafaqu, wakakubali, akawatengenezea sanamu. Wote hawa walikuwa wana nia njema, masakini. Walikubali kutengenezewa sanamu ya Wad, sanamu ya Suwa, Yaghutha wa Yauqa wa Nasran, 5 asnam wa 5 tamathil ala hayatihim wa ashkalihim wa suwarihim, vile ilivyokuja zile physical appearance zao, sura zao, kila kitu chao. Wakiona mbele kwenye ibada msikitini, maeneo ya ibada, yatahamasun, wanapata nguvu na pawa kufanya ibada. ولذلك عند البخاري كما جاء العرب كانوا يعبدون، ما زالوا يعبدون هذه الأصنام. بني كلب كانت تعبد ودا أو ودا، وبني هذيل كانت تعبد سواعا، وبني مراد ثم بني غطيف كانت تعبد سواعا، وبني همدل كانت تعبد يعوق، وبني حمير كانت تعبد نسرا. ومن حينها وإلى الآن ما زال الشرك بيننا. Tokea wakati huo mpaka leo shirki ipo ndugu zangu. Allah subhanahu wa ta'ala ba'atha 25 rasulan liyuharibu ash-shirk. Ma'a hadha kullihi ma zala ash-shirku mawjudan bainana. Mitume 25 wametumwa kwa ajili ya kupiga vita shaitani, kuja kupiga vita taghut, kuja kupiga vita shirki. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Limadha bu'ithu? Kwa nini wametumwa? An i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Kila nabii amekuja kuwaita watu kwa Allah, wamjue Allah, wampokeshe Allah, yuwahidu Allah na wajiepushe na taghut. Qala ulamau at-tauhid, at-taghut huwa kullu ma yu'badu min duni Allahi wa huwa radhin bidhalik. Wa qala ba'dhum at-taghut huwa ash-shaytanu nafsuhu. Wako baadhi ya ulama wanasema taghut ni shetani mwenyewe. Wako baadhi wanasema taghut ni kila kinachoabudiwa kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ghulu fi salihin, ile ghulu yao kwa watu wema ndio imewafikisha pale walipofika. Walikuwa hawaabudu wale aljil alawwal, kanu taqawun wa tahammasun عند رؤيتهم لهذه التماثيل والصور، لكنهم كانوا يعبدون الله وحده. لما هلكوا وماتوا، walipokufa wale sasa aljil athani alaulad, watoto wao, kizazi kilichofuata, dhahaba ilayhim ash-shaytanu wa qala lahum inma kanu ya'budunahum, ndugu zenu, baba zenu, wazazi wenu walikuwa wanaabudia haya masanamu. Wakanu yusqawna au yusqun al-amtar min ajlihim, haya masanamu ndio yalikuwa akileta mvua, kheri mbalimbali ikiletwa na masanamu. Shetani sasa anakuja kuwapotosha watoto wao na vizazi vyao. Walidhalika alulama lama yuharrimu shay'an min al-ashya alladhi huwa haramahu alkitabu was-sunnah, hawaangalii hapa tu, bali wanaangalia mbali. Nahnu fi Afrika Hunaka dhaharat ada idha mata بعد au بعض الصالحون, idha mata ba'd الصالحون أو الصالحين أو المشايخ والعلماء يدفنون في المساجد. ألم تروا هذا أيها الجماعة؟ في تنزانيا، في كينيا، في كل مكان. وهذا هو خلاف السنة وخلاف الشريعة. Ni haram kuzikwa mtu msikitini. الرسول صلى الله عليه وسلم anasema لعنة الله على اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد ألا فلا تتخذوا قبري مسجدا. Kwa nini sharia inakataza? Kwa sababu aljil alakhir, watoto na kizazi chetu baadaye watafikiri kaburi iko kibla pale msikitini, sisi tulikuwa tunaabudu, wao wataabudu. Kama ambavyo qaumu Nuh alayhi salam mwanzoni walikuwa hawaabudu, wale wa kwanza walikuwa hawaabudu yale masanamu, bali walikuwa wanapata paa watu na nguvu na wanakumbuka dhikrayat ilikuwa ni kwao. Lamma halaku, walipokufa watoto walipokuja Iblis al-la'in akawadanganya, akawaambia hawa walikuwa wanaabudia masanamu haya. Lamma nusiya al-ilm, ilmu iliposahaulika, aqida ilipopotea, imani sahihi ilipotoweka, shirki ikaanza, akatumwa Nuh alayhi salam, awwalu ar-rusul, mtume wa kwanza kabisa kutumwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni Nuh alayhi salam. Katika hadithi iliyo sahihi, hadithu shafa'a, fayadhhabuna ila Nuh wayaquluna lahu anta awwalu ar-rusul, watu wote watakwenda kwa Nuh siku ya kiyama, watamwambia wewe ni mtume wa kwanza. Awwalu rusul au awwalu rasul ba'athahu Allah huwa Nuh alayhi salam. Atadruna kam makatha fi al-ard? Qala ta'ala fi surati ar-Rum, falabitha fihim 1000 sanatin illa 50 ama, 950 sana. Kana mudarrisan, mualliman, rasulan, nabiyan, jaa liyuallimahum at-tauhid وينهاهم عن الشرك. بالله عليك كم كان عدد أتباعه؟ Miaka 950 anafundisha watu. Qala ya qaumi inni lakum rasulun mubin an i'budu Allaha wattaquhu wa ati'un. Hawasikii, hawataki. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, usiku anawaita, mchana anawaita. Allah anasemaje? Falam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Walikuwa wanaziba masikio, wanasema hatutaki kusikia haya maneno yako, hatuwezi kuacha. Inna wajadna abaana ala umma, wazee wetu sisi walikuwa wakiabudia masanamu. Na hii ndio watu wengi imewafanya wapotee. Kathir min ahli albid'a taqulu lahu hadhihi bid'a utrukha rahimaka Allah, yaqulu lak abai wa ajdadi wa mashaikhi alladhina madaw min aslafi kanu yafaluna kadha. Utasikia mtu anakwambia wazee wangu, baba yangu, wazee, mashekhe zangu walikuwa wakifanya hivyo. Sisi qudwa wetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi madha? Fi abaikum, fi ajdadikum La, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sisi tumeambiwa tumfate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, Warabu sasa wakawa wakaanza shirki. Fi zamani nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fi am al-fath, لما ذهب إلى مكة وكانت مكة تحته، تحت سيطرته، فوجد في الكعبة 360 صنما. إبراهيم عليه السلام، وأنتم تعلمون جيدا، alikuwa hataki masanamu. Faragha ilayhim faqala ala taakulun ma lakum la tantiqun. Alikuwa akiwafanyia jokes Ibrahim alayhi salam yale masanamu. Walidhalika Ibrahim alayhi salam alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala asimjalie yeye na asijalie kizazi chake kuabudia masanamu. Aliposema Rabbi ij'al hadha albalada amina wajanubni wa baniya an na'budu al-asnam. Subhanallah. Ibrahim yasalu rabbah alla yaj'alahu min alladhina ya'buduna al-asnam huwa wa auladuhu. Ndugu zangu Waislamu, Nabii Ibrahim alayhi salam anamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, anamwambia Rabbi jinibni, yani Allah niepushe, wajunibni niepushe, wa baniya na watoto wangu, an na'budu al-asnam. Akasema Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas, masanamu yamepoteza watu wengi sana. Walidhalika hatta fi asrina hadha tu'bad al-awthan. يقول النبي صلى الله عليه وسلم لا تقوم الساعة حتى تلحق قبائل من أمتي بالمشركين وحتى تعبد الأوثان. Haitosimama qiyama mpaka watu kundi katika umma wangu waabudie, waungane na washirikina na mpaka waabudie masanamu. ويقول علماء التوحيد المشركون في عصر النبي صلى الله عليه وسلم كانوا أفضل من المشركين في عصرنا هذا. ربما تستغرب، huenda ukashangaa, washirikina wa zamani ni afadhali kidogo kuliko washirikina wa zama hizi. Qalu kaifa, wakaambiwa vipi? Qalu innahum kanu yushrikuna billahi fi madha? Fi sarra wa ya'rifunahu fi dharra. Walikuwa wanamshirikisha Allah kwenye raha, wakipata shida, matatizo, hawamshirikishi tena Allah subhanahu wa ta'ala. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. Wakipanda baharini, jahazi ikayumba, hawasemi ya Jailani madad, ya Jailani madad, ya Muridi madad, ya Alwan madad, ya Sharif. La, da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Wanasahau mpaka Allata wal Uzza wal Manata, wanasahau hata miungu yao. Falamma najahum ila albar, wakipita salama wamevuka, idhahum yushrikun, ndipo wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama umma wa zama hizi akikaa mwezi mmoja hajapata kazi, anakwenda kwa mchawi, atakwenda kwa mpiga ramli, atakwenda kwa mganga, atasema hii si bure, kazi sijapata sasa hivi miezi miwili, Kaanna hadha as-sahir huwa alladhi yuqassimu al-arzaq, utadhani kwamba mchawi yule ndiyo anaitoa riziki, yeye mwenyewe hamiliki chochote. Man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Atakayekwenda kwa kahin au arraf, وسمي العراف بالعراف لأنه لكثرة ما يعرف الناس الأمور الغيبية. Anakupiga ramli, anakwambia hapa inaonyesha amekufanyia sihir, uchawi. Mtu mmoja yuko pale kwenye street yenu pale, alafu ni mrefu hivi, billahi alaikum, hara nzima atakosekana mtu mrefu? Atakosekana? Na sisi tunaamini. Wa fi riwaya yaqulu sallallahu alayhi wasallam, man ata arrafan au kahinan ولم يصدقه بما يقول لن تقبل له صلاة 40 أو 40 ليلة. Akienda mtu kwa mganga, mpiga ramli, mchawi, akapewa mambo yake, hakuamini, sala zake siku 40 hazikubaliwi. Ndugu zangu, umma wa Kiislamu sasa hivi tumekuwa katika hali mbaya sana, kwa sababu min dhimni hadhihi al-umma man yushrik billah, wako watu wengi kweli kweli wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, bali adad almuwahhidin qalil jiddan wa adad almushrikin kathirun jiddan. يقول تعالى في سورة يوسف: وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. Wengi wao hawamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ni wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tauhid imepotea, aqida imepotea. Juzi nilikuwa na kijana mmoja kutoka Kongo, aliniambia kitu nilisikitika sana. Ananiuliza swali, anasema kuna sehemu kwao kama unakula chakula mkono usioshe kwa sabuni, la tughassil yadayka bisabun, aghasilha bilma faqat, usioshe mkono wako kwa sabuni, osha kwa maji. Kwa nini? Ukiosha kwa maji maana yake fulus, pesa inakimbia, tafirru minka alfulus. Sahih hadha ya jamaa? Ina maana sabuni, نعرف الصابون هذا ينظف نوع من النظافة يعني. Leo sabuni inakimbiza pesa. Kama unaosha mkono wako wewe, umekula ruz, umekula nini, umeosha mkono wako kwa sabuni, maana yake khalas anta satakunu faqiran, alfulus ibtaada anka. Hadha ghairu sahih kabisa. Wallahi ukiangalia sasa hivi ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam hali ni mbaya sana, tuko ICU, hali ni mbaya sana, tupo kwenye shirki mbalimbali, na Allah ameharamisha shirki. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a. Waambie njooni nikuwaelezeni nikufundisheni kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekiharamisha, msimshirikishi Allah na kitu chochote. Luqman al-Hakim anamuhusia mtoto wake, وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني. أول وصية كانت يا بني la tushrik billah. Limadha? Inna ash-shirka la dhulmun adhim. Ewe mwanangu, usimshirikishe Allah, hakika shirki ni dhulma nzito kabisa. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. لما نزلت هذه الآية صاح الصحابة، فزع الصحابة وخافوا، أينا لم يشرك بالله يا رسول الله؟ Allah anasema alladhina amanu, wale ambao wamemwamini Allah, walam yulbisu imanahum bidhulm, hawajavalisha hawajachanganya imani yao kwa dhulma. Wao walidhani dhulma, al-dhulmu al-adi. Ya Rasul Allah, ayuna lam yadhlim nafsa, nani katika sisi hajawahi kudhulumu nafsi yake? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam qal, akawaambia dhulma hii sio dhulma hii mnayojua ni dhulma ya shirki. Akawaambia lam taqra'u qawla Luqman al-Hakim ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun adhim, ewe mwanangu usimshirikishe Allah, hakika ya shirki ni dhulma kubwa sana. Ayuha almuslimun, idha aradtum an tantasiru ala a'daikum wa ala kulli wahid fahaqiqu at-tauhid. Tukitaka Waislamu kushinda duniani, tuwe sisi ndiyo khulafa, tuhakikishe tauhid. Aya ya khilafa katika suratu An-Nur, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilu salihati thumma la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim, alafu wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan. Hunaka shartaini, shartani ithnani. Allah anasema mkitaka nyinyi ndio muwe rais wa dunia, dunia yote iwe katika mikono ya Waislamu. Ad-dunya al'an fi aidi al-yahud ayuha al-jamaa, dunia sasa hivi ipo katika mikono ya Mayahudi na Manasara, sio Waislamu. Almuslimuna dhuafa fi kulli makan, dhuafa. Limadha? لأنهم لا يريدون أن يرجعوا إلى الإسلام الصحيح، ولا يريدون أن يتمسكوا بكتاب الله وبسنة رسول الله، ولا يريدون أن يحققوا التوحيد. إن تمسكنا حق التمسك بالتوحيد والعقيدة والكتاب والسنة فسترون العجب العجاب. Allah anasema nitakupeni mtakuwa makhalifa katika ardhi, atakupeni mtatamakkan katika ardhi, atakuondoleeni khof. Kulluna asbahna al'an khaifun fi alalam, yuraqab almuslim fi kulli makan, muislam anatafutwa kila makan. Na sisi tumekuwa tupo kwenye hofu kubwa sana duniani kote, lakini Allah anasema mnataka niwabadilishie, waliyubadilannahum min ba'di khawfihim amna, nyinyi ndio muwe kila kitu. Ya'budunani la yushrikuna bi shay'a, niabudini mimi ibada khalisa sahiha muwaffaqa lilkitabi wassunna, na wala msinishirikishe na kitu chochote. Idha kana min dhimni al-umma man ya'taqid anna al-qabra yanfa' au yadur fahadhihi musiba. Ikiwa mpaka leo kuna watu wanaabudu makaburi, hunaka man ya'bud al-qubur, mtu anakwenda kaburini analia. Limadha? Hal huwa rasul? Hal huwa rabb? Subhanallah, ya'taqid annahu wali, yaqul lak hadha wali. وقد صدق الله في سورة الزمر: والذين اتخذوا من دونه أولياء Kanat hujjatuhum ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Wanasema huyu ni sharifu, huyu ni mtu mkubwa, huyu ni kadha, huyu ni wali, huyu ana karama, fa mimi napeleka maombi yangu kwake, alafu yeye ni sekretari wa Allah, alafu atapeleka kwa Allah. Nani kasema? Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Allah anasema wakikuuliza waja wangu waniambie direct, waniombe mimi na wasipite kwa mtu mwingine. Mimi nasikia na niko nao karibu. Ndugu zangu, Yaqub alayhi salam wakati anakufa, lamma hadarathu alwafa jamaa abnaahu kullahum, kawaita watoto wake wote. Madha qala lahum? Hal qassama lahum amwal, mirath, البيت الفلاني لفلان، والسيارة الفلانية لفلان، والأرضية الفلانية لفلان، والمزرعة لأختكم؟ هل قال لهم مثل هذا الكلام؟ لا. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي. Yaqub وهو في آخر لحظات حياته, yupo katika sakaratul maut, kawaita watoto wake, anasema amewapa interview, ikhtibar, imtihan, ma taabuduna min ba'di, watoto wangu niambieni mtaabudu nini baada yangu mimi? Fa Yaqub rabba fakana ni'ma almurabbi, aliwalea watoto wake katika aqida, aliwalea watoto wake katika tauhid, lakini akataka liyatmainna qalbu, moyo wake utulie, akasema ma taabuduna min ba'di. Watoto wazuri, watoto wa Mungu, watoto wa dini, walisemaje? Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika. Nani abaika? Ibrahim wa Ismail wa Ishaq, ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Hakadha kwa Muislamu inavyotakiwa, ahakikishe kabla ya kufa kwake familia yake ajue kwamba wameshika tauhidi au bado, aqida imetulia au bado. النبي صلى الله عليه وسلم علم عبد الله بن عباس وغرز في رأسه ومخه العقيدة الصحيحة السليمة. قال له إذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله. Anamuita Ibn Abbas akiwa mtoto mdogo, anamwambia idha sa'alta fas'alillah, ukiomba dua chochote muombe Allah. Wa idha ista'anta fasta'in billah. Amenihadithia mtu mmoja kule kwetu Dar es Salaam, asema yuko mtu mmoja anaabudu, subhanallah, huwa ya'taqid anna alqadiriyya عندهم شيخ يعتبرونه ولي، يسمونه شيخ أويس زي كذا يعني، أليس كذلك يا شيخ أويس؟ فقال له هذا الرجل، هو كان يتهمه أنه كأنه سرق شيئا من بيته، يعني huyu mtu ni house boy, yuko nyumba ya mtu. Jamaa anadhani kama huyu anaiba nyumba yake kitu. Kama Sheikh, anta mimi nahisi anta tasriq amwali, wewe kama unaniibia, ana ashuku fiki, mimi na mashaka na wewe. Akasema wallahi alazim sijawahi kuiba. Akaambia hapa tena ihlif billah, akasema wallahi thumma wallahi thumma mimi sijaiba. Akaambia خلاص احلف bi Sheikh Uwais. قال لا، Uwais kabir jiddan hadha la yumkin. Akaambia Sheikh Uwais mimi siwezi kuapa, Sheikh Uwais mkubwa kabir. Akaambia subhanallah, hadha makhluq min makhluqat Allah, hadha khalqu Allah faaruni madha khalaqa alladhina min duni. Mpaka leo wako watu wana aqida hiyo kwamba binadamu mkubwa kuliko Allah subhanahu wa ta'ala, yuko tayari kuapa kwa jina la Allah kwa uongo, lakini kaambiwa Sheikh Uwais kusema stop Sheikh Uwais, Haiwezekani. Sasa huu ni mtihani ndugu zangu, lazima tuanze tasfia, tusafishane wenyewe katika aqida, tusafishane wenyewe katika tauhid. Ibrahim alayhi salam alipovunja vunja yale masanamu, qalu man fa'ala hadha bialihatina innahu lamina adh-dhalimin. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Qalu fa'tu bihi ala a'yuni an-nasi. Qalu fa'tu bihi ala a'yuni an-nasi la'allahum yashhadun. Falamma jaa Ibrahim, أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟ قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون. ولذلك علماء wanasema Ibrahim kasema uongo mara tatu maisha yake. Fanadhara nadratan fi an-nujum faqala inni saqim. Hakuwa mgonjwa, alifanya vile tu wale waondoke apate chance aingie kule avunje masanamu. Alipoulizwa mara ya pili, a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Hakusema naam, akasema bal fa'alahu kabiruhum hadha, huyu mkubwa ndo kakafanya. Muulizeni nyinyi, mmeenda muda mrefu, jamaa akasikia njaa, amekula wote hawa. Tena anasema fasaluhum, waulizeni, muulize, in kanu yantiqun, ikiwa wanazungumza. Ibrahim anamwambia baba yake, ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsir wa la yughni anka shay'a. Babangu, mbona unaabudu kitu ambacho hakioni, hakisikii, haikusaidii chochote? Subhanallah. Tazama, bin Adam anashindwa kufikiria kaburi anayemwomba yeye mwenyewe, pengine ndani kule hali yake ni dhaifu alhal, ni taaban, pengine yuadhab, rubama yuadhab fi qabri wa anta tasalu, huenda anaadhibiwa kaburini, wewe unamuomba, unatoa machozi kwa ajili ya yule. Dhalikumullahu rabbukum lahul mulk walladhina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir in tad'uuhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum wala yunabbi'uka mithlu khabir. Allah anasema dhalikumullahu rabbukum lahul mulk, huyo ndo Allah mfalme. Walladhina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir, hawana uwezo wa kuwanufaisha chochote. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum, mkiwaomba mtajisumbua, hawatosikia dua zenu. Walau sami'u, nafrid, wangelisikia, mastajabu lakum, wasingeweza kuwaitika, wasingeweza kukusaidieni. Wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum wala yunabbi'uka mithlu khabir. Siku ya kiyama ataruka, atakataa. Idha kana Isa alayhi salam sayusal, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min duni llah? Wallahu a'lam bidhalik. Allah anajua kama Isa hajawaambia watu wamwabudu, lakini atamsimamisha, atamuuliza, wewe ndo umewaambia wakuabudu wewe na mamako? Waddan wa suwa'an wa yaghutha wa ya'uqa wa nasran sayusalun, wataulizwa, nyinyi ndo mmewaambia? Ar-rusul ayuha aljamaa sayusalun fi surati al-A'raf, fi bidayati al-A'raf, فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. Wataulizwa mitume wenyewe. Nuh ataulizwa hal ballaght, atasema naam. Ataambiwa mlete shahidi. Man Yashhadu laka, atasema ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wallahi shirki imekithiri ndugu zangu, hasa sisi wa Afrika tumekuwa na shirki sana. Leo mtu akishajenga nyumba yake haingii mpaka pale mlangoni achinje mbuzi, anasema hii ni wiqaya, kinga, wiqaya. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Allah akitaka kukuletea matatizo wewe hakuna anaweza kuondoa matatizo ya Allah. Wa in yamsaska bikhairin, kuna fahuwa ala kulli shay'in qadir, na kuna fala radda li fadlihi fi al-an'am wa fi Yunus. Allah anasema katika sura Fatir, ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'di. Lau kama tutamwamini Allah ukweli wa kumwamini, lau amanna billah haqqa al-iman, subhanallah. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض. لو كما watu wote wangemwamini Allah, watu wa vijiji alqura wamwamini Allah wakamwogopa Allah, aliman wattaqwa, lafatahna عليهم بركات من السماء والأرض. ضيق العيش، المعيشة الضيقة، أكبر أسباب هو عدم الإيمان بالله وعدم التقوى. Ni kutomwamini Allah, kutomcha Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anatupa sisi mitihani. Katika hadithi Mtume anasema, law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu ماذا؟ وتعود بطانا. أين يشتغل؟ أين يعمل الطير؟ Ndege, si tunamjua ndege at-tayr, anafanya kazi wapi? Supermarket. Yuko pale Nakumatt. Anafanya kazi wapi? Akitoka asubuhi anavaa tie, briefcase, ana kitambulisho, anafanya kazi ofisi fulani, anaondoka tu, hajui anaenda wapi. Anaondoka tumboni hana chakula, anarudi ameshiba. Subhanallah, huu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, watu hawa watano walioabudiwa kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala, wao walikuja kuabudiwa hali ya kuwa hawajui, wameshakufa maskini, si kosa lao. Hatuwezi kuwaita tawaghit kwa sababu at-taghut huwa man yu'badu min duni llahi wa huwa radhin bidhalik. Taghut ni yule aliyoabudiwa kinyume cha Allah, yeye ameridhika. Firaun ni taghut. Fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la, ametaka yeye kuabudiwa, ni taghut. Shetani ni taghut. Lakini hawa hatuwezi kuwaita mataghut. Amekuja Nuh alayhi salam kufundisha tauhid miaka 950. Alitakiwa awe ana wanafunzi milioni labda ngapi? Quran nasema wa uhiya ila nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman. Amepelekiwa wahi, ameambiwa hawatoamini tena watu wako isipokuwa wale wale walioamini. Qur'ani inasema wama amana ma'ahu illa qalil, waliomfuata, walioongoka, waliokuwa waislamu wazuri ni watu wachache sana. Ibn Abbas na wengine wanasema wafasir 80 rajul wa mraa, ni watu 80 tu. Miaka 950 anafundisha tauhid, watu waliokubali ni watu 80 tu, na ndio maana wakaangamizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fadaa rabbahu anni maghlubun fantasir fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir Wafajjarna al-ardha uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir. Hivi ndivyo walivyoangamizwa. Shirki imewaangamiza ndugu zangu, na shirki mpaka leo ndugu zangu imeenea. Leo mtu akitaka kuapa, wahid minna idha arada an yahlif yaqul lak والنبي Muhammad, yahlif bismi rasul. Sisi Uswahilini mtu anaapa kwa jina la mama yake, atakwambia mama yangu vile. Sisi mtu anaapa anakwambia kule wa Yemen, sisi manake Hadharmut kule kuna watu wakiapa anasema waras iyali, na apa kwa kichwa ya watoto wangu. Au mtu anakula chakula anasema wa hadhi luqma, na apa kwa chakula hii. Zaama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athun. Mtume anaambiwa aape kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Man kana halifan falyahlif billah au liyasmut. Anayetaka kuapa aape kwa jina la Allah, kama hawezi anyamaze. Man halafa bighairi llahi faqad ashrak, wa fi riwaya faqad kafar. Atakayeapa kwa jina ambalo sio la Allah, hakika ameshirikisha, ni mushrik, hakika amekufuru. Hata watoto leo akizaliwa mtoto, chunguza, anavalishwa hirizi, talasim. Utakuta mtoto mdogo kazaliwa leo amevaa uzi, saa ya mtoto, anaangalia time na yeye. Unauliza mamake hii nini? Akasema hii inamfanya kijicho sijui nini haimpati. Nani kasema uzi ni kinga? Mtume sala salam alimuona mtu amevaa chuma, akaambia hii ni nini? Akasema minal wahina ya Rasulullah, kuna ugonjwa fulani Madina, hii inanisaidia misipati homa. Akamwambia nini? Unbudha ank, itoe haraka, fa innaka law mitta wa hiya alayka lan tufliha abada, ukifa hali yako umevaa hirizi yako hii hautofaulu. Leo mtu anasali sala tano kavaa hirizi hapa hapa ndani hapa, anaingiza hapa, anafunga hapa, tafikiri mwanajeshi anafunga hapa. Mwingine anaona haya hapa watu wataona, anafunga ndani kwenye kiuno hirizi, yeye naamini hii inamkinga hii kila kitu. Subhanallah. Ikiwa hivyo ndugu zangu, hatuwezi kufanikiwa, tutakuwa dhuafa, tutachapwa, tutakuwa matatizo hayatoisha kwetu sisi, kwa sababu tumekataa kusimamisha aqida tauhidi iliyo sahihi kabisa. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia shirki ndani ya Qur'ani, anasema waman yushrik billahi fakaannama kharra minas samaa fatakhtafuhu at-tayru au tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Katika suratul Hajj Allah anasema waman yushrik billah fakaannama kharra minas samaa fatakhtafuhu at-tayru au tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Atakayemshirikisha Allah na ni sawa na mtu aliyodondoka kutoka juu, upepo unamkatakata, ndege wanakuja wanamgonga. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna, atakayemshirikisha Allah, Allah amemharamishia kuingia peponi. Allah anasema fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, msimshirikishe Allah, msimfanyie mwenzake mfano wake. An-nid huwa ash-sharik wal-mathil, msimfanyie Allah kwa hivyo. Leo katika ummatu Muhammad wako wanaoamini Arshur Rahman imeshikwa na Abdul Qadir Jailani. Subhanallah, Abdul Qadir Jailani ni alim, Abdul Qadir Jailani ni muwahhid, mtu wa tauhidi. Watu wamekuja tu wenyewe wamemsababisha, wamemsingizia watu mambo ambayo sio sahihi. Allah anasema wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamaniya. Wanasema la, arshu rahman kazuia, laula Abdul Qadir lasaqata al-arshu. Wallahi alazim. Mshirikina wa zamani yupo kwenye ndege, ndege inataka kuanguka, yupo kwenye boti, bahari imechafuka, yupo kwenye gari, hasemi, asema ya Allah. Fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Wakitoka tu salama, falamma najahum ila al-barri idha hum yushrikun. Sisi kitu kidogo tu utasikia Mkristo Yesu wangu, Jesus, utasikia Muislamu Madad Abdul Qadir, utasikia mwingine ya Hussein, Hussein ibn Ali bari'un mink, yuko mbali na wewe. Qul ya Allah, sema Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa wote hawawezi kukusaidia chochote, ni Allah peke yake ndio wa kuweza kukuokoa. Subhanallah. Ndugu zangu Waislamu, Nabii Nuh alayhi salam miaka yote amefundisha, ameondoka, waliomkubali wachache, watu wakawa bado wanaabudia yale masanamu. Wakaja Bani Kalb Waarabu wanaabudia sanamu Wad. Wakaja Waarabu wengine Bani Hudhail wakawa wanaabudia Suwaan. Wakaja wengine Waarabu Bani Murad wa Bani Ghutaif wakawa wanaabudia Yaghutha. Wakaja wengine Hamdan wakawa Bani Hamdan wanaabudia Yauqa. Na ahlu Himyar watu wa Yemen hawa na wao wakawa wanaabudia Nasran. Mpaka hivi leo tunavyozungumza mimi na wewe, kuna watu wanakwenda wanafunga masafari kwenye area yake, anakwenda kilomita 1000 kwenda kwenye kaburi tu kwenda kuzuru, anasema huyu ni sharifu nani, anakwenda kuabudu. Sala yake haiwezi kukubaliwa, anasujudu kwenye kaburi. La tusallu ila alquburi wala tajlisu alaiha, msiswali kuelekea makaburi wala msiakalie makaburi. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad, ewe Allah usijalie kaburi yangu sanamu yenye kuabudiwa. Mtume Muhammad anaogopa, anamwomba Allah asiabudiwe, lakini wako mpaka leo watu ambao pia akipata matatizo anasema ya Rasulullah aghithni, ewe Mtume nisaidie. Na Mtume anasema inni la yustaghathu bi inma yustaghathu billah, mimi siombi msaada, anayeomba msaada ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah anasema idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdifin. Katika vita vya Badr, ghazwatu Badr, Mtume aliomba dua, aliomba dua, nguo imeanguka, Abubakar anamrudishia, ya Rasulullah hasbuk, inatosha. Anaomba mpaka walipoteremka malaika 1000. Alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Tunataka kufanikiwa, tuwe na imani sahihi na aqida sahihi kama as-salaf as-salih. Fi surati al-Baqara yaqulu al-Mawla jalla fi ulah, فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا. Ikiwa na sisi tutaamini kama walivyoamini masahaba, tutaongoka. Fi hadith al-ifk, hadithi al-ifk aliposingiziwa Aisha as-Siddiqa bintu as-Siddiq al-Habiba bintu zawjatu al-Habib, aliposingiziwa, kisa maarufu katika suratu An-Nur, Allah akateremsha aya. Mama yake Ummu Ruman anamwambia mshukuru mtume wa Allah. Asema wallahi la ashkur illa Allah, siwezi mshukuru mtume mimi, alioleta baraa yangu min fawqi sab'i samawat, sio mtume, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tazama aqida ya watu wetu. Abu Bakar yuko kwenye gharu Hira, anasema ya Rasulullah, wakitazama chini watatuona. Mtume anamwambia mabaluka fi ithnaini Allahu thalithahuma, hasema msiogope, Allah yuko na sisi. Qaumu Musa walipofika kwenye bahari, Firaun anakuja na jeshi lake, qalu inna lamudrakun, sisi tumekwisha khalas, sisi bas tunakufa leo. Lakini Musa akasemaje? Qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Na wallahi tukiwa na imani kama hiyo, Waislamu, dunia yote tutaishika. Lakini kama tuna aqida mbaya, bado shirki imeenea katika nyumba zetu. Huyu kavaa hirizi, huyu anaomba binadamu, huyu anamuomba sharifu, huyu anaamini anawekaweka nyumba yake hirizi, mpaka wafanya biashara. Sheikh, nenda maduka ya Waislamu, ingia siku moja duka ya Muislamu, kaa kwenye kaa kitako, angalia juu kule, utaona bahasha imeandikwa kitu imewekwa. Unajiuliza kule juu sana kafika vipi? Hamjawahi kuona mashekh? Unamuuliza hii nini? Eti kaandikiwa na sheikh kwa zaafaran. Sio shekhe huyu, shetani huyu. Kama andika zaafaran anaweka. Qur'ani imeletwa isomwe jamani. Faqra'u ma tayassara min alquran. Wa umirtu an akuna min almuslimina wa an atluwa alquran. Hata kuandika Qur'an na kubandika kama kinga haifai. Qur'an imekuja kwa ajili ya kuisoma na sio kwa ajili ya kuandika. Haya ndio mambo ambayo mpaka hivi leo yameenea kwetu, na zaidi ya haya wenzetu waliabudia Waddan wa Suwa'an wa Yaghutha wa Yauqa wa Nasra, na sisi kila moja ana mtu wake anamwabudia. Huyu anaabudia sharifu wake, huyu anaabudia sanamu wake, huyu anamwabudia Muridi, huyu anaabudia Abdul Qadir Jailani, huyu anaabudia Hassan na Hussein, huyu anaabudia Isa, huyu anaabudia Uzair, huyu anaabudia, maanake nasikia mpaka Uganda hapa yuko mtu anaabudiwa. Sasa mnaogopa? Hal falhaqu haqqu an yuqal. Mimi nimesikia Sheikh, nasikia hauendi kwa mtu mpaka uanguke, yani hivi. Yani واحد انسان زيك تذهب تسلم عليه، سلام عليكم يكفي، لكن اسمع هذه عبادة، السجود لله. Wallahi mimi mkinipeleka sianguki. Mimi nasema tu hivi tu, mambo safi, habari yako basi. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. Ndugu zangu, wallahi mada hii ni pana na ni ndefu sana na muda umekwenda sana, lakini nilitaka tu kuwakumbusha kidogo, na ninajua nyinyi mnajua, lakini dini yetu ni kukumbushana. Wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر. Nitaka kuwakumbusha shirki imeanza lini? Imeanza katika zama za Nabii Nuh alayhi salam, ikawa sababu ya Nuh kutumwa, na sababu ilikuwa ni ghulu na nia njema. Kanat niyatuhum yani safia, masakini, yani walikuwa na nia njema. Shetani kawatengenezea masanamu, wakawa hawaabudu masanamu. Walipokufa wao, watoto wamekuja wameabudu masanamu. Hivi ndivyo ilivyokuwa, na mpaka hivi leo shirki ipo, na mpaka kiyama itasimama shirki itakuwepo tu. Lau mashekhe wote, maulama wote, madai wote, lau wangelikuwa wanaeleza tauhid kila siku, at least shirki ingepungua sana. Rasul sallallahu alaihi wasallam alipomtuma Muadh ibn Jabal ila al-Yaman, alimwambia falyakun awwalu ma tad'uuhum ilayhi shahadata an la ilaha illa Allah.
Kenda Yemen kwa watu wa Yemen, nenda kawafundishe tauhid kwanza. Na nyinyi nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu. Hapa kwenu nimekaa siku ya 4 leo au ya 5, nimeona watu wenu wanahitaji da'wa sana. Acheni khilaf, acheni nizaa, acheni hizi firaq. Wala takunu min almushrikin min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Nakhitimisha ukhtim kalimati hadhihi biqawlihi ta'ala in lam akhta fi surati ash-shura: شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. لماذا يا رب؟ كبر على المشركين ما تدعوهم إليه. Allah ameleta sharia, ameleta amri, wasia wa Allah kamusia Nuh, wama wasaina ilaik, ameusiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama auhaina ilaik. Na wasia kapewa Ibrahim, kapewa Musa, kapewa Isa, an aqimu dina, shikamaneni pamoja, simamisheni dini, simamisheni tauhid, simamisheni aqida, wala tatafarraqu fi, msiwe makundi makundi. Kabura ala almushrikina ma tad'uuhum ilayhi. Mushrikina makafiri hawapendi hii dini, hawapendi tauhid, hawapendi aqida, wanapenda watu wanapotea kama walivyopotea wao. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa. Ni wasia wangu ndugu zangu, tuanze na tauhid. Rasul sallallahu alaihi wasallam Makkah alifundisha tauhid miaka mingapi? Miaka 13. Si kama alipoenda Madina kaacha, la, alikuwa anaendelea bado anafundisha tauhid. Na Allah anamwambia walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka. Hal yumkin ayuha aljamaa an yushrik Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi rabbi? Muhammad aweza kufanya shirki? Lakini Allah anamwambia walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika, tumekuletea wahyi, tumewapelekea wahyi mitume kabla yako. La in ashrakta ay anta ya Muhammadu la yahbatanna amaluka. Taukid zimekuja nyingi, lamu taukid, nunu taukid, la yahbatanna amaluka. La shak amali yako itabatilika. Shirki inabatilisha amal jamani. Katika suratu Al-An'am Allah anawaambia walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun. Na mitume wangemshirikisha Allah, al-anbiya war-rusul wangefanya shirki, amali yao pia ingeharibika. Tuanze na tauhid. Kila mmoja wetu awe balozi, safiri wa tauhid katika nyumba yetu. Ita mtoto wako nyumbani, mwambie man rabbuk. Hajui, mwambie Allah. Sema aina Allah. Hajui, mwambie Allah fawqa al-arsh ala samaa. Mtoto wako anasema baba niletee chocolate, ice cream, mwambie muombe Allah anipe pesa alafu nitakuletea. Mtoto ataamini Allah kumbe ndio kul shay. Sio unakaa na mtoto Beckham, Ronaldinho, Ronaldo, mtoto anajua, mtoto miaka 4 sanawat, 5 sanawat, mtoto anajua mpira yote. Anajua Manchester shetani mwekundu, anajua Liverpool, anajua kila kitu anajua mtoto. Limadha? Laana babake anapenda, anakaa kwenye TV anaangalia football. Hadha Messi, huyu Messi, huyu Messi. Wa hadha ya jamaa, kana mtoto mfundishe al-ashara al-mubashshara bil janna, Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, mfundishe majina ya mitume. Mwambie man awwalur rusul Muhammad, man akhirur rusul, man awwalur rusul Nuh, wa man akhirur rusul Muhammad. Akipata mpe zawadi, hadia. Unamjenga mtoto, baadaye atakuja kuwa na aqida nzuri. Allahumma ruddana ila al-islam raddan jamila, waruddana ila al-aqida as-sahiha as-salima raddan jamila, waruddana ila at-tauhid al-khalis raddan jamila.
Allahumma arda anna ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Aslih dhata bainina wa alif baina qulubina kama jama'tana fi hadha almasjid almubarak, اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Kishki TV, nuru ya dini yako.